Mnaachaga wapi jamani? Mama mtu mzima kama wewe, vitendo unavyoenda na viendani kabisa. Mama mtu mzima kama wewe unafanya vitendo vya kishetani, vitendo vya kiovu. Mama, umejivalisha ngozi ya kondoo aliyakuwa wewe ni chui. Huo ni ushetani. Mimi najua mapenzi yangu mimi na mwanao hauyataki hata kidogo, hamyapendi. Lakini hata kwa kiumbe kisichostahili mama, kingeza kingekukosea nini? Kuwa na huruma basi. Eh? Mama wewe una roho mbaya. Mama wewe una roho ya kishetani. Sije kuona.
Unasemaje wewe?
Hujanisikia?
Kwanza wewe ni Muislamu. Ibu wewe nakujua. Familia nzima nyinyi Waislamu kwenu. Na Devota muendani. Ungemuoa si ungemchezea tu. Sasa nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kuanzia leo nisikuone hapa. Nisikuone hapa. Kwenda! Toka!
Mimi naondoka, lakini ninachokwambia ni hivi. Kitendo ambacho mmekifanya wewe na familia yako kunitolea kiumbe changu mimi. Mimi jasho la mtu aliendi bure mama. Na malipo ya mshahara wa dhambi ni mauti. Na malipo yake utayapata hapa hapa duniani.
Unajua nini Bwashe? Mimi labda nikutoe hofu. Kutokana na mazingira uliyoona pale nyumbani pale. Sawa? Kila kitu lazima kiwe sawa. Toa hofu. Kaa kwa kutulia. Sawa? Kila kitu unachokitaka kitaenda sawa. Wala usiwaze yale yaliyotokea pale nyumbani kwamba si ukaanza kufikiria si ni tofauti. Mimi si niko nyumbani pale. Unajua pale nyumbani akitoka mama kwenye amri, akitoka bi mkubwa, mimi ndo nafuata.
Sawa.
Nikisema he ni he kweli.
Kwanza nikutoe hofu. Mimi niko sawa, niko sawa kabisa. Sikupendezwa tu na ile hali ya pale mambo yalikuwa yakiendelea. Nimekuja ukweni, nimekuja kumsalimia mchumba wangu, mke mtarajiwa kwangu, alafu yakatokea yale yaliyotokea. Kiukweli hakuna mtu ambaye angependezwa na hiyo hali. Lakini kwa kuwa sijui ni nini kinachoendelea au kitu gani kimetokea hadi hali ikawa vile. Pengine anaumwa labda tumbo au na nini, si unajua? Kwa hiyo si wazi na kuhakikishia hakuna swala lolote lile ambalo liko hapa au linaniumiza. Niko tu sawa. Hilo swala limeisha. Pia mimi ni mfano wa jongoo. Jongoo ambaye naweza kupanda mpaka milima. Kwa hiyo siwezi kushindwa kibandausi au kakimtungi tu. Na ndio maana nakuhakikishia kuwa mimi niko sawa na ninachokifanya nakielewa. Niko na wewe shemeji. Niko na wewe, ni miongoni mwa ile familia. Naamini hata hujui ni nini tatizo lililotokea pale, lakini nakuhakikishia tuko sawa na hakuna kitu chochote kitakachoenda wrong. Pia issue ambayo tumezungumza hapa kuhusu swala lako wewe la kazi. Ofisini pale kuna jamaa wangu ambaye ana kampuni pembeni yenyewe ya kusafirisha na transport bidhaa kwenda katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo sasa swala lililokuwepo hapa ni mimi kukuconnect wewe na yeye ili ukaanze kazi. Unaweza kudrive gari vizuri?
Sasa hapo kwenye gari, mimi kuendesha gari sijui. Lakini natamani kinoma
kudrive.
Nitatamba mtaani, nitawasumbua.
Eti. Basi hilo limeisha. Tutafanya mpango. Baada ya hii ndoa tutafanya mpango uende chuo ukasomee driving NIT, chuo ukasomee driving.
We.
Alafu nikuunganishe na ule jamaa huo na transport. Najua nikikuweka pale kwa ule mshikaji wangu unavyomwamini, basi utakuwa uko sehemu salama, utakuwa unaenda zako mikoani na utakuwa na pesa mfukoni. Na ukizingatia sisi watu wa mambo yetu haya.
Sasa unazidi kunikuna yani, unazidi kunichanganya yani, unanichanganya, unachanganya mafaili, unachanganya mafaili. Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Kuna kitu ambacho wewe haukijui.
Kipi?
Yaani kwanza dogo dogo, namaanisha mke wako mtarajiwa anakukubali kinoma. Yaani unaweza kukuta sometimes anakata kitunguu mara anakutaja jina lako.
Yaani umemchanganya kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo
Ah, shemeji. Hilo limeisha na kuhakikishia mimi ni kuoa tu.
Sasa ngoja nikwambie. Yaani kama mimi nikijua kuendesha gari. Kwanza naweka kishoka namna hii. Sawa. Afu na vimba mtaani kinoma. Watoto wazuri au sio watoto wa kina Mwajuma, kina Happy si nini? Wewe ingia kwenye gari. Kalia mchuma tuondoke. Hapo wewe nikwambie kitu kimoja sasa. Mimi nakukubali kinoma. Yaani nakukubali kiasi kwamba nakukubali tena. Yaani kama wewe ungesoma zaidi ya hapo. Sawa? Ungekuwa Obama.
Hilo limeisha. Hilo limeisha.
Kwanza dadangu na wewe mnaendana. Sawa? Yaani mnaendana yaani ukisimama wewe na yeye mnaendana. Sio puza puzi wengine.
Nakubali.
Na nisingekubali yani eti aolewe katika familia nyingine tofauti na kwako. Ah, uongo huo, uongo.
Nakubali imeisha.
Yes.
Asante.
Pendeza bana nini hawa?
Unapendeza, umenenepa kidogo. Umenawiri.
Eh?
Kweli?
Kawaida tu. Nashukuru, nashukuru sana. Ila Vero, mimi nimekuita hapa nilikuwa na maswali kama sio swali. Samahani kama nitakuwa nakosea. Hivi wewe katika maisha yako au ukuaji wako ushawahi kupenda?
Ndiyo, nishawahi kupenda.
Na mimi najua kabisa kama ushawahi kupenda na basi ushawahi kutendwa, si ndio?
Ni kweli nishawahi kuumizwa pia.
Basi kwa ufupi tu ningependa uniambie sawa. Yaani ulijisikiaje ulivyotendwa, ulijisikiaje?
Kiukweli maumivu ya kutendwa yanaumiza. Yanaumiza sana kiasi kwamba hata nikisema kwamba nikuelezee, sidhani kwamba utafeel yale maumivu ambavyo nitakavyoyaelezea ambapo yapo ndani ya moyo kwa wakati huo.
Ndio hivyo hivyo sasa ambavyo mimi ninajisikia. Yaani hayo ndio maumivu ambayo mimi ninayapata kwa sasa hivi. Yaani kama sio mara moja basi yanakuzidi basi hata mara tano. Veronica. Sawa. Mapenzi, sawa. Au maumivu ambayo nachukua nasikia mimi ni kama kovu ambalo liko nje ya ngozi kwa binadamu. Ningekuwa kwenye moyo ningeweza nikalivumilia kwa sababu hakuna naliona. Lakini nahisi kama liko nje inaniumiza. Hasa kabisa kwa kitendo ambacho watu yaani mmekifanya kwa damu yangu sana, na siwezi kuelezea kama vile ambavyo wewe huwezi kuelezea mambo ya mapenzi.
Hivi wewe unataka kuniambia toka kipindi kile mpaka sasa hivi bado unawaza kiumbe chako eh? Hujawahi kukaa ukafikiria kitu kingine, unawazaga kiumbe chako tu?
Jambo la kiumbe damu yangu sio la muhimu. We mdada wewe, kwa basi hata natembea huruma. Wewe ni mwanamke kweli wewe?
Hivi wewe unataka kuniambia kwamba Devota ndio mwanamke wa kwanza wewe kumpa mimba au ndio mwanamke wa kwanza wewe kumpenda? Kiasi kwamba unataka kuniambia kwamba kinakuuma sana hicho kiumbe?
Devota sio mwanamke wangu wa kwanza, wa pili wala wa tatu. Mimi kinachoniuma ni kile kiumbe. Ni vingapi vinapotea bila watu kuvisemea? Je, mtu kama mimi nisipovisemea atavisemea nani?
Unataka kuniambia kwamba vimepotea vitu vingapi? Hicho kiumbe chako ndio cha muhimu sana. Vimepotea vitu vingi sana hapa duniani. Kapotea Yesu, kapotea mtume, eh? Hadi rais kapotea. Sehemu hicho kiumbe chako. Inawezekana kingekuwa hata kibaka, eh? Sikiliza tena nikwambie wewe. Kama ndio wewe ujinga wako ndio umefanya umetoka kule kuja kunisimamisha hapa, kuniambia utopolo wako, tafadhali tusiharibiane siku. Umenisikia? Na hiyo mwanzo na mwisho kunisimamisha barabarani kuniambia kiumbe kiumbe. Shamba wewe.
Ama kweli mtenda akitenda, akitendewa nauma sana.